Kikubwa mimi naamini kabisa Yanga leo walionyesha mchezo mzuri wakiwa hawana wachezaji wao ambao ni tegemeo. Mimi naamini kabisa Yanga bado wachezaji wake wakirudi ambao ni tegemeo, ninaamini kabisa anaweza kwenda kufanya kitu South Africa, kwa sababu Yanga anakuwa mzuri sana anapokuwa away tofauti na anapokuwa nyumbani. Tuna evidence ya mechi nyingi ambazo Yanga amekwenda kupata matokeo akiwa ugenini. Naizungumzia kama mechi ya Club Africain, mechi ya Marumo, amempiga Marumo Gallants ndani nje. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga wanaweza kwenda kufanya kitu ndani ya mji wa Pretoria.
Pretoria.
Yeah.
Bwana, tuwatakie kila la heri. Shukrani sana.
Hamna shida brother.
Asante sana.
Pengine Sam, namna ambavyo Young Africans umesema inacheza lakini imewakosa wachezaji wake. Hii inaonyesha dhahiri Young Africans bila Pacome, bila Yao, bila Khalid Aucho Zetenki wanapotea kama ambavyo umejionyesha kwenye mchezo dhidi ya Azam.
Yeah, ndio maana no, mimi ndio maana nakwambia kwamba Yanga wana kikosi kipana. Ukubwa wa kikosi kipana ina maana unaweza ukafanya rotation, mchezaji yote akaenda kukupa impact ya hiyo kama kocha ambayo unakitaka. Angalia siku kama ya leo, hakuna mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa anajua leo Jonas Mkude anakwenda kucheza hii mechi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa na mashabiki wa Yanga nguli, kila mtu alikuwa anashika kichwa. Lakini nini maana ya kocha? Kocha na CV zake anajua huyu nikimweka pale atakwenda kunipa kitu fulani. Hakuna mtu ambaye aliamini leo kwa kiwango ambacho Jonas Mkude amekwenda kukionyesha. Ibrahim Bacca anakwenda kumzimisha kabisa Peter Shalulile. Anampaka anaomba mwenyewe hesabu nje. Ni jinsi gani unaona kabisa kwamba wachezaji wetu wana quality kubwa. Au unazungumzia ni wazawa, unamzungumzia Bacca, unamzungumzia Jonas Mkude ni wazawa. Lakini wewe ni nani unayekosa kwenda kuwaamini wachezaji wako? Mimi naamini kabisa Yanga wana kikosi kipana, na ndio maana ya wachezaji wale unaoona kocha anafanya rotation na anaamini kabisa itaenda kuwapa impact. Mwisho wa siku Yanga ana deserve kupata sare katika uwanja wa nyumbani kwa timu kubwa kabisa.
Sam, kauli mbiu ni moja kwenye michuano ya CAF Champions League, wanasema ni vyema ukashinda nyumbani, ugenini ni ngumu kushinda.
Naam.
Young Africans wanaondoka na furaha ikiwa sare nyumbani, sare ya bila bila.
Hakuna anofurahi, lakini hii mechi ukiangalia jinsi gani ambavyo wamecheza, imecheza kiufundi mno. Na ile lineup inatoka, kila mtu alishajua kwamba leo mechi imeisha hapa hapa. Yale yaliyotoka jana leo yanajirudia. Lakini mwisho wa siku wachezaji wa Yanga kwanza na wasifu wamecheza na discipline kubwa sana kuwaheshimu Mamelodi, kwa sababu ukiangalia Mamelodi muda mwingi sana walikuwa wanachezea chini. Yanga walikuwa wanakwenda kuwashambulia kwa kustukiza, nao pia vile walikuwa wanawaheshimu. Angalia jinsi lineup ya Yanga walivyokuwa wanacheza. Walikuwa wanahakikisha wachezaji wale wote mpaka half time Mamelodi walikuwa mpiga shuti moja tu golini. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kwamba Yanga walicheza kwa discipline, kwa heshimu. Kila mtu alikuwa akigusa mpira walikuwa wanakwenda kufanya uharibifu katika mashambulizi ambayo walikuwa wanafanya Mamelodi. Mwisho wa siku Yanga mimi nawapongeza kwa mechi hii kutoka sare, kwa sababu sikuamini kama hiki ambacho kimetokea leo.
Clear chance Young Africans wamekosa karibia mara tatu mara nne. Clement Mzize yeye na Ronwen William Mwakasevu. Hii inaonyesha Young Africans bado shida ambayo mnaonyia striker na Young Africans wana.
Hapana, mimi naamini kabisa kwamba angalia kitu ambacho kama kimetokea leo na hata jana pia kilitokea, kwa sababu kuna chance nyingi kweli zimekosekana. Lakini mchezo huu wa mpira miguu ni mchezo wa makosa. Unapopata makosa kuna kitu ambacho kocha unampa kesho aje na plani gani. Mimi naamini kuna makosa yamejitokeza. Gamondi amewahi kutoka baada ya mpira kuisha, anajua kitu gani kwenye uwanja wa mazoezi atakwenda kuki-improve, na naamini mwisho wa siku tarehe 5 ataenda kukifanyia kazi, huku ukiangalia majeshi ya watu wake watatu, namzungumzia Pacome, Aucho, Yao Yao watarudi kazini. Mimi naamini kabisa Yanga atakwenda kufanya vizuri. Ukiangalia ule utatu utakuwa umekamilika. Namzungumzia Maxi, namzungumzia Aziz Ki na Pacome. Wataenda kufanya vizuri kwenye mechi ijayo kwa sababu wanakuwa comfortable sana.
Sikio langu hili limebahatika kusikia kwamba refa maana yake refa kachagiza sare hii, inaonekana refa kazingua licha ya kuwepo kwa VAR.
Hapana, mimi naamini kabisa kuna vitu ambavyo mashabiki inabidi nao wakubaliana. Huu ni mpira wa miguu, lazima uwe na bato. Kuwa na bato ni jambo la kawaida. Lakini shabiki kazi yake ni nini? Kazi ya shabiki ni mbili tu, kuzomea na kushangilia, ndo kazi zao hizo. Kwa hiyo mimi naamini refari amesimamia sheria 17, mechi imekwisha, lazima wakubaliana na matokeo. Ule usimba na uyanga, ushabiki maandazi wa uache. Tunacheza Champions League, hii sio NBC. Lazima jaribu akili zao kidogo zipevuke. Tunakwenda kwenye sayari nyingine, sio kwenye ligi yetu ya ndani. Lazima uondoke na kitu ambacho unajua sasa hivi sisi ni ligi bora barani Afrika, namba 6. Ubora wako ni nini? Kwenye vitu kama visio vya kupigia kelele. Lazima umeze, maisha yaendelee.
Katika hatua ya robo finali ama knockout stage yoyote ndani ya miaka 4 Ahly hajawahi kushinda ugenini. Jana kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 4 ameshinda ugenini, amekufunga wewe katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo unajinasibu sana kuwa wewe haufungwi hapa. Ahly anaandika ufalme wake hapa. Unadhani Egypt unaweza kumtoa sehemu ambayo Ahly anaonekana kuwa tishio zaidi?
Hapana. Simba jana amecheza mpira mzuri sana. Kacheza mpira mzuri sana. Sehemu kubwa tu iliyokuwa ina shida ni kwenye finishing. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba anayo nafasi. Dakika 90 zimekwisha Benjamin Mkapa, bado dakika 90 Cairo Misri. Naamini kocha Benchika atakaa na vijana wake. Japo kuna kauli nimeiona kwenye media nyingi ameandika kwenye Instagram kwamba wachezaji ndio wamemdrop kuweza kupata matokeo kikosi sijui nini na nini. Si ila mimi siamini.
Kwani uongo Sam?
Mimi siwezi kujua, yule ndo kocha anajua ni kwa nini ameongea hivyo kwamba quality ya wachezaji ndio umesababisha yale matokeo.
Wewe mtu wa mpira wana jicho lako limeona.
Of course, kwa sababu sasa hivi nimetengeneza maadui sana. Nimetengeneza maadui sana. Jana kidogo nipigwe hapa badala ya kuongea ule ukweli. Sasa kuna vitu vingine unaweza ukaongea, lakini Mwenyezi Mungu anasema kile yule binadamu alichoongea hiki hapa. Sijui unanielewa? Mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba Simba bado ana nafasi.